Jumuiya ya kujihami ya NATO na Ukraine zimefanya mkutano wa dharura baada ya Urusi hivi karibuni kuishambulia Ukraine kwa kutumia kombora la kuvuka mabara. Hii ni baada ya wito uliotolewa wiki iliyopita kwamba Ukraine pamoja na NATO watakutana kujadili ni namna gani watafanya ili tu kukabiliana na Urusi. Siku ya Jumanne, NATO pamoja na Ukraine walikutana katika moja ya mikutano na ilikuwa ni katika kujadili namna gani ya kufanya katika kukabiliana na Urusi. Nchi za Magharibi zimejibu kwa kujiamini jana Jumanne vitisho vya mashambulizi ya makombora na matumizi ya silaha za nyuklia vilivyotolewa na Urusi. Hii ni kufuatia shambulizi la drone la Urusi dhidi ya Ukraine lililowekwa katika rekodi. Nchi wanachama wa jumuiya za kujihami za NATO wamesisitiza msaada wao kwa Ukraine katika mazungumzo na maafisa wa nchi hiyo kujibu hatua za Urusi kufanya shambulizi la majaribio la kombora la masafa ya kati wiki iliyopita. Mabalozi walioziwakilisha nchi 32 wanachama wa NATO walipewa taarifa na maafisa wa Ukraine baada ya serikali ya mjini Kiev kuitisha mkutano kati ya NATO na baraza la Ukraine ambalo ni jukwaa la ushirikiano kati ya pande hizo mbili. Balozi wa Ukraine katika NATO Natalia Galibarenko amesema katika taarifa yake kwamba wamewasisitiza washirika wao kuwa shambulizi hilo la Urusi lilikuwa dhihirisho la wazi la matumizi ya nguvu ya Urusi na juhudi ambayo haikufua dafu kuwatisha washirika. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte ameuhimiza muungano huo kutoa msaada mkubwa wa kijeshi kwa Ukraine, akisema jumuiya hiyo inahitaji kujitolea zaidi kubadili mkondo wa mgogoro wa vita vya Ukraine. Rutte alisema NATO sharti ipelekee Ukraine mifumo ya ulinzi wa anga dhidi ya makombora inayoyahitaji pamoja na kutimiza ahadi za misaada ya kijeshi ambayo iliahidi kutolewa kwa serikali mjini Kiev katika mkutano wa NATO uliofanyika huko Washington nchini Marekani. Hata hivyo, NATO imesema itaendelea kuisaidia Ukraine. Jumuiya hiyo ya NATO imesema hatua ya Urusi kufanya shambulizi la kombora la masafa ya kati la Oreshnik dhidi ya Ukraine wiki iliyopita haitazuia kuendelea kuisaidia Ukraine. Licha ya Urusi kusema kwamba itarusha makombora kwa nchi yoyote ambayo itaendelea na utoaji wa misaada hasa ya makombora masafa marefu hadi ya kutoka Ukraine hadi Urusi, ni kwamba NATO imesema haitosita kamwe kupeleka silaha hizo. Ufaransa pamoja na Uingereza wamekubaliana kuendelea kupeleka makombora ya British Storm Shadow ama Scalp nchini Ukraine, na lengo lao ni kwamba makombora hayo yarushwe moja kwa moja kutoka Ukraine hadi katika ardhi ya Urusi. Maafisa wa vyeo vya juu wa jeshi la Ukraine wametoa taarifa kwa NATO kwa njia ya video katika mkutano kati ya jumuiya hiyo na baraza la Ukraine, jukwaa la mashauriano kuhusu shambulizi la kombora la Urusi lililoulenga mji wa Dnipro. NATO imesema kwenye taarifa kwamba shambulizi hilo lilikuwa jaribio lingine la kuwatisha wale wanaosaidia Ukraine wakati inapojilinda yenyewe dhidi ya uchokozi usiokuwa halali wa Urusi ambao haukuchochewa na kitu chochote kile. Jeshi la Urusi limesema kombora jipya la masafa ya kati lililovurumishwa katika mji wa Ukraine wa Dnipro wiki iliyopita linaweza kulenga shabaha kote barani Ulaya na haliwezi kuzuiliwa na mifumo ya ulinzi wa anga dhidi ya makombora. Wakati huo huo, mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la nchi zilizostawi kiviwanda na zinazoinukia kwa kasi kiuchumi duniani G7 wamelaani vitisho vya Urusi katika tangazo la mwisho la pamoja mwishoni mwa mkutano wa siku mbili uliofanyika katika mji wa Fiuggi nchini Italia. Mawaziri hao wamesema hawatavumilia vitisho vya kutumia silaha za nyuklia. Wiki iliyopita Urusi ilidurusu upya mwongozo wake kuhusu silaha za kinyuklia na kupunguza kizingiti cha matumizi yake. Sasa inachukulia uvamizi unaofanywa na nchi ambayo yenyewe haina silaha za nyuklia lakini ambayo inaungwa mkono na kusaidiwa na mataifa yenye silaha za nyuklia kama shambulizi la pamoja dhidi ya Urusi na kwamba Urusi itatumia silaha za kinyuklia. Basi mtazamaji, hayo ndiyo maafikiano ya NATO kwamba wakati huu bado mpango wao ni kuzidi kupeleka silaha nchini Ukraine hadi pale watakapoona wamemshinda rais wa Urusi Vladimir Putin. Na huu ni msimamo thabiti uliowekwa na katibu mkuu mpya wa NATO Bwana Mark Rutte, ambaye amesema lengo ni kuhakikisha Putin anaondoa majeshi yake katika ardhi ya Ukraine. Kadhalika, moja kati ya changamoto ambayo inawakabili ni juu ya ushiriki wa Marekani katika utoaji wa misaada nchini Ukraine, hasa kuanzia tarehe 20 mwezi wa Januari baada ya kula kiapo Bwana Donald Trump na kuingia katika ikulu ya White House. Bwana Donald Trump alishatishia kusema kwamba hatoweza kutumia fedha wala makombora Kuyapeleka nchini Ukraine. Na hivyo NATO wamejiandaa kisaikolojia juu ya kupambana na rais wa Urusi Vladimir Putin, na kwamba mpango ni kwamba ni upelekaji wa makombora zaidi. Lakini wachambuzi wa mambo wanatafakari kwamba ikiwa rais wa Marekani Bwana Donald Trump atasitisha upelekaji wa silaha, lakini pia juu ya usitishaji wa mapigano, huku watu wa NATO wakiendelea kupeleka silaha, nini maana yake? Ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Marekani ikasitisha ushirika wa karibu na kundi hilo la NATO, hasa katika utawala wa rais mpya Bwana Donald Trump. Mtazamaji wa The World News, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.